Mwaka jana tarehe 18 mwezi wa 10 nilikutana nanyi kama hivi hapa hapa. Kwa hiyo tukazungumza, nikawaahidi kwamba kusema kweli tutatoa fidia kwenu mlipokuwa mmekubali kwamba mlikuwa tayari kuhama kupisha ujenzi wa makao makuu ya Shirika la Utangazaji Tanzania TBC. Nikawashukuru na kuahidi kwamba kwa kweli mtapata fidia. Niwaambie ukweli, wakati huo ninasema mimi nilikuwa sina kitu, nilijua nitaenda kuomba tu pahala, na tunashukuru sana kwamba kusema kweli, niseme wazi, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye ni jirani yenu, ambaye alisema hapana, hao watu kama kweli wanaachia hiyo sehemu lazima walipwe. Na kilichofuatia kama mnavyofahamu, nchi yetu kwa sasa hivi malipo yoyote kabla hayajafanyika lazima kunakuwa na zoezi la uhakiki ili kuhakikisha kwamba kweli kabisa kinachokwenda kulipwa kinalipwa kwa haki. Kwa hiyo likafanyika zoezi la uhakiki, ndio maana kidogo mnaona imechukua muda, lakini hatimaye baada ya uhakiki kukamilika, ingawa zoezi la uhakiki pia lilichelewesha cheleweshwa na sababu fulani fulani, kuna wakati wakija kufanya tathmini, nilisahau kumtaja na mtendaji pia wa kutoka halmashauri. Wakati mwingine unakuta baadhi ya watu hawapo, lakini pia kulikuwa na wenyeji ambao wao waligoma, hawakutaka kushiriki kwenye zoezi. Kwa hiyo kidogo ikachelewesha, lakini hatima yake tumefika leo, na mimi nimshukuru sana Mungu, lakini nishukuru sana serikali yangu kwamba kwa kweli wameona umuhimu wa kuhakikisha kwamba ndugu zangu mnapata kile ambacho tuliahidi mtapata. Kwa hiyo leo mtapata fedha zenu kwa cheki. Kila mtu ambaye uhakiki ulifanyika na ikabainika kwamba kweli alikuwa na eneo na eneo lake ni size fulani na atalipwa. Eneo hili la Vikonje kwetu sisi tuliona ni eneo muhimu sana wakati tumeamua kuhamia Dodoma, na sisi tupate eneo kwa ajili ya kujenga makao makuu ya Shirika la Utangazaji Tanzania TBC. Tukapaona hapa ni pahala pazuri sana kwa sababu kwanza ni katikati ya Ikulu ya Chamwino alafu na mji wa serikali, na kama inavyofahamika ni kwamba mara nyingi taasisi yetu ndio kiungo cha mawasiliano kati ya serikali na wananchi. Na pia kuna kilima ambacho kushoto kwangu ambapo tutaweka mitambo ya kutusaidia kwenye kurusha matangazo yetu. Kwa hiyo ni eneo zuri sana, ni eneo ambalo ni ekari 30 na tukaona kwa kweli kwa sababu hii ni makao makuu na taasisi hii ni taasisi kubwa na itapanuka huko mbele, tukaona ni vizuri tukawa na eneo la kutosha. Na watu ambao walikuwepo, wengine wana wachache wana nyumba, wengine mashamba na mimea, na kuna pahala pengine walikuwa wameanza ujenzi. Ni watu takribani 40 hivi na wamelipwa fidia jumla milioni 314. Walikuja hapa watathmini kutoka serikalini, wakafanya utathmini, wakahakiki kuhakikisha kwamba kweli kiasi kilichokuwa kinatakiwa hawa watu walipwe fidia ni hicho. Kwa hiyo nimefurahi sana leo kwamba kusema kweli serikali yetu imewezesha sisi TBC kuwalipa hawa wananchi fidia, na wananchi kwa kweli wamefurahi sana kwamba sio tu kwamba wanakuja wanaondolewa alafu hakuna fidia, na hiyo ndio sababu kwa kweli tuko hapa na tumefurahi kwa sababu TBC nayo ni muhimu sana ikawa na makao makuu yake Dodoma. Tumekwisha kulipa fidia. Kinachofuata sasa hivi ninavyozungumza, wataalam Chuo Kikuu cha Ardhi tayari wanatutengenezea michoro kwa ajili ya majengo ambayo tunahitaji kuyaweka hapa, na tayari katika bajeti tumeweka kiwango fulani kwa ajili ya kuanza zile shughuli za awali za matayarisho ya ujenzi, na naamini kabisa kwamba muda wowote baada ya hili zoezi kukamilika, ujenzi kwa kweli utaanza, na nataraji kwamba kufikia mwanzoni mwakani kusema kweli ujenzi wa makao makuu ya TBC hapa Dodoma utaanza.
Sasa hivi tumetengeneza tu, tumekarabati majengo yetu pale na tumeshaagiza mitambo imekuja. Tutakuwa na studio za muda za redio hapa hapa TBC mtaa wa Uhindini pale, na tutakuwa na studio za muda za television ambazo zitakuwa zinatumika hadi hapo tutakapo fanya ujenzi au hadi ujenzi wa makao makuu yetu utakapokamilika katika eneo hili.
Sina mengi ya kusema, mkurugenzi wa TBC mengi amezungumza. Mimi kikubwa tu nishukuru TBC, wameonyesha ushirikiano mzuri sana na ni mojawapo ya taasisi ya serikali ambayo imelipa fidia kwa wakati. Kwa hiyo tuwapongeze, tuwashukuru na kila mmoja atapokea hundi au cheki ambayo ameongea mkurugenzi wa TBC kulingana na uthamini ulivyofanyika na taarifa zote ambazo zilimifikia nyie wakati wa kuhakiki kile kitabu cha uthamini. Kwa hiyo niwaombe tu na kuwashukuru kwa ushirikiano ambao mlitoa wakati wa zoezi lote la uthamini mpaka kukamilika na hatimaye leo mnaweza kupokea malipo yenu. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu.
Sadiki Lazaro Nhuku, ni mkazi wa hapa Vikonje. Kweli kiujumla nashukuru sana kwa kutuletea chombo cha utangazaji cha taifa TBC. Kwa maana hii nashukuru hivyo, habari nyingi sana zitakuwa zinawafikia wakubwa kupitia TBC kuwa jirani nasi. Tuko mikono miwili na nitaipangia tu ile fidia yangu kwa mipango kazi kujenga, na hela hiyo itakuwa ni endelevu kwa maisha ya baadaye mimi na familia yangu.
Jina naitwa Rogers Joel Njani, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Vikonje B. Hapa tulipo, ambapo hili eneo TBC walilitwaa. Nilipata maana niliona kipindi cha nyuma waliopata hela za kutoka Ikulu, wengi walianza kupapalika, walijenga nyumba hazijakamilika. Ningependa niwashauri wakipata hizi hela wasizitumie lafu, wanunue place nyingine bado zipo open space, wajenge nyumba ikamilike, alafu kama ndo kununua pikipiki, kununua usafiri wanunue.